Rais Jakaya Kikwete amefuta hati miliki ya shamba la Ufyomi Galapo Estate lililoko wilayani Babati mkoani Manyara ili ligawiwe kwa wananchi, ikiwa moja ya hatua za serikali za kutatua migogoro ya ardhi mkoani humo. Uamuzi huo wa Rais Kikwete umetangazwa mjini Babati mkoani Manyara na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wakati akizungumza na wadau mbalimbali wa sekta ya ardhi na kusikiliza kero za wananchi kuhusu sekta hiyo mkoani Manyara. Taarifa zaidi na Beni Mwepaja kutoka mkoani Manyara.
Haya, gawa kwa wenzio.
Mamia ya wakazi wa mkoa wa Manyara wakiwemo viongozi wa serikali za vijiji na kata pamoja na wawekezaji wakubwa wamejitokeza kwa wingi kutoa kero ama malalamiko yao yanayohusu migogoro ya ardhi. Kujitokeza kwa wingi kwa wananchi hao kueleza kero zao huku wakiwa na nyaraka ama vielelezo lukuki kunadhihirisha kuwepo kwa migogoro mingi ya ardhi mkoani humo.
Sijaona nipewe viwanja mbadala mpaka leo. Matokeo yake pale nilipoambiwa ondoa nyumba yako, amepewa mtu kajenga pale bila fidia, bila kushirikishwa.
Lalamiko langu ni kiwanja, eneo langu la asili limemilikishwa mtu mwingine.
Hii sikutuonee sisi. Mmojawapo katika wale wapimaji wa ardhi akasema mbele ya wazee, we mzee, hata kama ukilalamika sheria unajua sisi halmashauri bwana tuna mwanasheria.
Katibu tawala wa mkoa wa Manyara Injinia Omar Chambo amemweleza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuwa serikali imedhamiria kufuta hatimiliki za mashamba matatu ya wawekezaji yenye ukubwa wa ekari 21,256 yaliyoko katika eneo la bonde la Kiru 6 wilayani Babati.
Hamil Estate Unit 18 lenye ekari 2390, Kiru Plantation Unit namba 12 lenye ekari 1536 na Endanahai Estate Kiru Valley Unit 19 na Unit 20 lenye jumla ya ukubwa wa ekari 2930.
Akizungumza na viongozi wa wilaya tano za mkoa wa Manyara pamoja na wananchi mbalimbali, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akatangaza uamuzi wa serikali wa kufuta hati ya shamba moja la mwekezaji ili ardhi hiyo wapewe wananchi wa vijiji vya Ayamango, Gedamar na Gijedabo vilivyoko wilayani Babati.
Baada ya kufanya search, Mheshimiwa Rais ameridhika. Kwa hiyo mwezi huu amelifuta rasmi shamba hili la lenye ukubwa wa ekari 1220, lakini sasa inahitaji sasa wewe mkubwa wa mkoa na wilaya inayohusika mjipange vizuri ili kweli hili shamba litumike kwa madhumuni mliotaka.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ambaye ameachiwa jukumu la kumaliza migogoro ya ardhi mkoani humo ukiwemo mgogoro baina ya wananchi wa kata ya Mwada na chama kikuu cha ushirika Rivaku ameahidi kukomesha migogoro hiyo kwa kuwa inachelewesha maendeleo ya mkoa huo.
Wakurugenzi, mimi naomba mnisikilize. Kama mlikuwa mnafanya kazi business as usual, wakati huo umekwisha. Haya mimi nimepewa ni maagizo, mwezi wa Mei nimalize. Sitafanya kazi nyingine. Migogoro hii ambayo inahitajika iishe itakwisha. Na kama hutaweza, njoo niambie mzee, siwezi, utoshi, uondoke.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.